Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa masista, wapendwa kaka zangu, dada zangu, Kalumna na Kanyanya zikatonda murunji obude bona. Wazo letu la leo kitambulisho. Naomba tuseme kitambulisho. Tuseme tena kitambulisho. Somo linalotuongoza ni kutoka Yohane sura ya 13 mstari wa 35. Mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Mkipendana watu wote watajua kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Na tafsiri nyingine ilisema kuwa kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Naomba tuseme kitambulisho. Najua siku za karibuni mmeshinda mkitafuta vitambulisho vya NIDA. Kwa hiyo unaposema kitambulisho, kinachokuja akilini sana ni kitambulisho cha NIDA. Nilienda hoteli moja, sasa nikaagiza chai. Baada ya muda nikamuuliza mhudumu, una kalamu? Kwa hiyo kilichokuwa kichwani sio kalamu, ategemei niulize kalamu. Akasema kahawa sina. Yaani mimi nauliza kalamu, yeye anafikiria kahawa. Sasa napoongelea kitambulisho, kwanza msifikirie vitambulisho vya NIDA, kuna kitambulisho kingine. Kuna vitu vingi vinakutambulisha. Huku Bukoba ukoo unatutambulisha, ukoo. Mimi ni ukoo wa Baruani, fighters, wapiganaji. Kuna wengine ni wa ukoo wa Bankango, wengine ukoo wa Babini, wengine ukoo wa Bakurwa. Ukoo unatutambulisha. Lakini familia inakutambulisha, familia ya fulani. Hata alishaaga dunia, familia ya fulani inakutambulisha. Lakini cheo kinakutambulisha. Huyu ni mwalimu, huyu ni daktari, huyu ni mfanyabiashara, huyu ni mkulima, huyu ni mwanakwaya, huyu ni sista mtawa, huyu ni padri. Cheo kinakutambulisha, kazi inakutambulisha. Lakini Yesu alitaka wafuasi wake upendo uwatambulishe. Upendo uwatambulishe. Mwambie jirani yako, upendo ni kitambulisho. Unajua upendo uwe wa tofauti kidogo. Sasa nina point tatu. Ya kwanza, usipende nusu nusu. Mwambie jirani yako usipende nusu nusu. Usipende nusu nusu. Na points tatu tutazitoa kitu kizima chote. Usipende nusu nusu. Hata nafikiri nisingesema usipende nusu nusu. Wengine hata nusu hawapendi. Usipende roborobo. Mwambie jirani yako usipende roborobo. Wengine hata nusu haifikishi. Wanandoa wanaambiwa utampenda huyu awe mke wako katika raha na shida. Kwa hiyo kuna raha, kuna shida. Lakini anayependa nusu anapenda katika raha tu. Katika raha tu. Utampenda awe mke wako katika afya na magonjwa. Mwingine anataka kupenda nusu tu afya, magonjwa. Juzi kwenye saa 2 nilipigiwa simu kwamba kuna mgonjwa mahala fulani. Kwa hiyo ninapopigiwa simu usiku lazima nihakikishe kwa viongozi wangu wa dini. Unaweza ukapigiwa simu unaenda, kumbe ndo unaenda ku Sasa nikampigia kiongozi wangu, huyu mtu unamfahamu? Akasema ndio, nimesikia habari. Kwa nikakuta mgonjwa ni kijana ambaye watu walikuwa hawajamuona tangia Jumapili, zimepita siku 4 na amezoea kuenda kwenye senta hapo Mandela. Kwa hiyo hawajamuona, wanauliza vipi? Sasa kuna kijana mwingine anachota maji, ameenda kutafuta vifaa, ndio anamkuta yuko hoi kabisa, gulinyindemo. Nikapigiwa simu, nikaenda kumuona, lakini nikakuta wanajumuiya majirani wako pale. Nikauliza tatizo lake nini, wakasema hatujui father, tunaomba umpatie mpako wa wagonjwa ili akiaga dunia awe amemalizana na mambo yote. Nikampaka mpako wa wagonjwa, lakini nikamuuliza amekula? Wakasema tumempletea chakula kidogo. Kitu gani kingine tumpatie? Wakasema tungempatia maziwa lakini hatuna pesa. Kwa hiyo hiyo pesa ya maziwa nikaitoa. Akasema hii ndio kitambulisho cha Ukristo. Na yenyewe nikakuta wamesha mtafutia chakula. Lakini nikasema hii haitoshi. Nikachukua gari nikaenda kumtafuta daktari. Daktari akaja, akampima na nini, akampatia huduma ya kwanza. Baadaye mipango ikapangwa, akapelekwa kituo zaidi cha mbeleni. Hivi ndivyo tulivyomhudumia kama Wakristo. Na wapenda kuwashukuru wanajumuiya waliotoa huduma ya kwanza, tuwapigie makofi. Hicho ndicho kitambulisho. Hicho ndicho kitambulisho. Upendi nusu nusu, upendi nusu nusu. Na sisi tukienda kumhudumia mgonjwa kiroho, tunauliza hata na mambo ya kimwili. Ndio maana nikauliza amekula, shida ni nini? Tukamuita daktari. Sio unasarenda tu, yaani father mpake mpako wa wagonjwa sisi, hapana. Kuna heka heka zinafanyika. Basi kama ni tarehe yake hiyo, lakini kuna eka eka zinafanyika na wengi mnafanya hivyo, na washukuruni sana. Hicho ndicho kitambulisho. Mwambie jirani yako usipende nusu nusu. Unajua kuna upendo ule wa msimu, upendo wa msimu. Sasa ni kipindi cha kuvuna kahawa. Yaani wengine hapo ndipo wanapenda kwa sababu una kahawa. Mwingine anakuja kwako kwa sababu umeuza kahawa. Utaweza kumnunulia kitu moja baridi moja moto. Sasa huko ni kupenda nusu nusu. Mwingine anaenda wakati mshahara umeingia, mkisha ufyeka mshahara kwa moja baridi moja moto, anaondoka, anangoja mwisho wa mwezi ujao. Usipende nusu, usipende nusu, usipende nusu. Kuna kisa hiki kinajulikana sana duniani, kisa cha Pythias na Damos. Walikuwa ni marafiki, wanapendana kama kidole na pete, wanapendana kama mate na ulimi. Sasa mmoja akashtakiwa kwamba anataka kumuua mfalme, kwa hiyo akahukumiwa auawe. Akamwomba mfalme, akasema, mfalme, walikuwa wamepanga siku ya Alhamisi saa 9 ndo watu waje waushuhudie anavyouawa kusudi iwe fundisho kwa wengine. Akamwambia mfalme, ninaomba nirudi nyumbani niage, lakini naweka dhamana rafiki yangu Damos aje asimame badala yangu, nikichelewa mumuue yeye. Naye Damos akakubali. Kwa hiyo akafungwa Damos, huyu akaenda nyumbani kuaga, ni mbali sana. Saa 7 Alhamisi hajarudi, watu wameanza kukusanyika. Saa 8 hajarudi, imebakia saa 1, watu wamekusanyika. Imebaki dakika 5, wameandaa kumua rafiki yake Damos, wakasikia kelele, mnipishe, mnipishe, msimuue Damos, nimeishaingia. Anapiga kelele na Damos anapiga kelele, amechelewa, mniue. Yaani watu wakatazama kituko. Huyu anapiga kelele, msimuue, nimeishaingia. Yule anasema harakisha, mniue, amechelewa. Yaani kelele zinasikika. Huyu anasema msimuue, nimeshaingia. Huyu anasema mniue, amechelewa.
Mfalme alipotazama upendo wa namna hiyo, urafiki wa namna hiyo, akasema hao, kwa nini watu hawa ni waue? Kwa nini wanaopendana namna hii? Nimeupenda urafiki huu na mimi inabidi niige mfano wao. Akamwachia Damosi, akamwachia Pythias. Ndio upendo huo. Ndio upendo kwa kiaya huu tunaosema famfe. Naomba tuseme famfe. Famfe. Yaani ufe nife. Upendo huo upo. Upo siku hizi. Sasa hilo ndilo ombi la Bwana wetu Yesu Kristo, ili wajue kwamba nyinyi ni wafuasi wangu, pendaneni. Pendaneni. Yaani mkiwa maofisini huko, fanyeni mambo mazuri. Usimfanyie mtu figisu figisu. Unapomkatili mtu, unawashambulia wategemezi wake. Ukiona mtu anatembea anapambana na maisha, ana watu wanaomtegemea. Unapomchukia, kuna watu wengi utawatesa bila kujua. Kupenda nusunusu ni kuwa karibu na mtu kimwili, lakini roho iko mbali. Roho iko mko pamoja kimwili, lakini roho iko Anaitwa Jacinta, unashtukia unatangaza, unataja Rusi. Sasa Rusi wapi wapi? Yaani roho iko mbali. Roho iko. Kupenda nusunusu ni kama taa yenye mwanga hafifu. Ndio maana tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 13, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ndiyo Yesu alitufanyia. Anasema hawa baba au wasiende motoni, akafa msalabani na akushuka, angeshuka na sisi, akushuka akatupigania. Jambo la pili, usiache vizingiti. Mwambie jirani yako usiache vizingiti. Usiache vizingiti. Kwa waya tunasema otegondeza ana kuno kuzigondeza abandi. Usipende taabu na umaskini na ukawapenda wengine wawe maskini. Hakuna kitu kibaya kama umaskini. Umaskini ni simba. Obunaku mporogoma. Naomba tuseme obunaku mporogoma. Obunaku mporogoma. Mporogoma ni simba. Kuna kijana alikuwa barabarani anacheka tu, akipita mtu anacheka. Palikuwa pana jiwe kubwa, sasa watu walikuwa wanagonga hilo jiwe. Yaani mtu analigonga, kijana anacheka. Sasa mpita njia akamuuliza, mbona unacheka? Akasema mimi nawashangaa binadamu. Yaani kuna jiwe kubwa hapa, jiwe kubwa. Anayekuja anagonga hapo, lakini hakuna anayelichukua na kulitoa na kuliweka pembeni. Ndio maana anacheka. Hata yeye alikuwa anacheka, hawezi kulitoa kuliweka pembeni. Yaani hakuweza kutoa kizingiti katika maisha. Ngoja nikwambie, kuna wazazi ambao hawakwenda shule. Yaani ameishia labda darasa la 7, lakini alikuwa na akili, labda kupata nafasi, kupata fursa. Unamkuta huyu anaona kwamba mambo yake angeongeza kisomo angetoboa. Anajua kwamba kisomo kimekuwa kizingiti, lakini anazaa watoto, yeye amemaliza darasa la 7, anawasomesha hadi chuo kikuu. Yaani anaondoa kizingiti. Mimi nilikwama, lakini watoto wasikwame. Hicho ndicho kitambulisho cha upendo. Lakini mwingine anasema na mimi si nilikwama, inye bakanshomesa tata kanshomesa sasa. Pambana na hali zenu huko. Sasa hapana, ondoa kizingiti. Olieka kotu kuze mfundo. Ondoa kizingiti na matokeo mazuri utayapata. Hawa watoto watakukumbuka. Ondoa kizingiti. Kwa vile wewe ulifanywa figisu figisu, wengine usiwafanyie figisu figisu.
Wakati mwingine tunapitia mapito mabaya ili tuwafundishe wengine. Mwambie jirani yako, ondoa kizingiti. La tatu na ya mwisho, usimchore vibaya. Usimchore vibaya. Usimchore vibaya. Tulikuwa seminarini, nilikuwa na rafiki yangu anajua kuchora. Sasa akamchora mwanadarasa, akaniuliza, unaonaje hivi nilivyomchora? Nikamwambia umpendi. Akasema kwa nini? Nikasema umemchora vibaya, sivyo alivyo, ili shavu sio shavu lake. Pua hii hapana, imekuwa kubwa mno. Hii midomo hapana, hapana, wajirebeza mno. Nikasema hapana, huyu mtu umpendi, ungempenda mbona fulani ulimchora vizuri siku ile. Kwa hiyo ngoja nikwambie, asiyekupenda na kuchora vibaya. Na kuchora sio lazima uchukue kalamu za rangi umchore mtu. Unamchora mtu kwa mdomo. Unamchora mtu kwa mdomo. Unachokisema unamchora mtu. Unachokitangaza unamchora mtu. Na ndio maana Yesu alikuwa anawachora vizuri watumishi wa nani, mitume, akasema nimewaita rafiki. Na tumeanza na Yuda. Yaani Biblia imesema Yuda alipokwisha kutoka. Yesu anapofundisha juu ya upendo anatajwa Yuda, kwa sababu Yuda hakupenda. Walikula pamoja meza moja na Yesu, lakini ndiye aliyemgeuka. Waliyekula, yani anayekugeuka. Ngoja nikwambie, kati ya mitume 12 mmoja alimgeuka. Yaani ukitaka kujua wanaokugeuka, hesabu watu 12 walio karibu nawe, kuna mmoja. Yaani kipimo ni 12. Wewe andika majina 12. Tunaelewana? Utakuta mmoja yumo. Ndio maana Yesu anafundisha upendo, lakini wanamtaja Yuda ili tunapofundishwa na upendo tuwe na akilini juu ya Yuda, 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 Yuda. Wanakula pamoja. Baitiro munsheko, baitira omunsheko, baitira omunsheko. Yaani wanakuwa kwa kucheka. Baitiro munsheko arakwita kubanza obutayi. Atakaye kuwa anaanza na urafiki aliye karibu. Ndio maana umetaja Yuda alafu tupendane. Lakini Yesu alijitahidi kuwachora vizuri. Akuambia mitume hili ni Yuda, hili lilikotoka hili ya ndio lenyewe lishenzi kabisa. Hakusema hivyo. Akayaweka yote moyoni. Kwa hiyo naomba umchore vizuri. Mwingine na mchorane mbaliga. Nani anamchora na mtu miguu imeenda hivi. Ondijo taina marali choka na mchora na marali. Yaani ana makengeza lakini anamchora na kwa makengeza. Duniani tunachorana. Mwambie jirani yako, duniani tunachorana. Utakuta hata watu wako labda klabu ya pombe ama wako wapi, wako watatu, anatoka mmoja, anatoka nje, wanabaki wawili. Wanaanza kumnena, kumchora. Kisha nyamba kisi. Chao. Ameenda ametoka, wako wawili, walikuwa watatu. Anaingia, anarudi. Anasema, "Ai bwana, Mungu amekubariki." Anasema leta tulivyo. Mwingine anatoka anaenda nje, au waliobaki wanaanza kufanya nini? Kumsema. Kitambulisho ni upendo. Mwambie jirani yako kitambulisho ni upendo. Mwambie jirani yako kitambulisho ni upendo. Naomba msukume sukume, unamwambia tuchorane vizuri. Mwambie ondoa visiki njiani. Usipende nusu nusu. Mwambie hata uenda na nusu haifikii. Mwambie usipende roborobo. Tumsifu Yesu Kristu. Asante.